Tumecheza mechi yetu salama, tumemaliza salama, alhamdulillah. Matokeo kila mmoja ameyaona. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mechi imekwisha salama, tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu kutafuta matokeo, lakini mwisho wa yote dakika 90 zimeamua. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo yameonekana mle ndani na kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri tutakwenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi ili kuhakikisha kwamba katika mechi zijazo tunafanya vizuri, na yale mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi, kama si kuyaondoa kwa kuyaondoa yote, basi kuyapunguza kwa asilimia kubwa, ili michezo inayoendelea tuweze kufanya vizuri. Hilo lilikuwa kubwa katika mchezo wetu hapa. Matokeo yote yanayotokea katika mchezo wa mpira, especially mchezo wetu sisi wa mpira wa miguu, kuna kushinda, kuna kupoteza na kutoka sare. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunaushinda mchezo huu. Tulitengeneza nafasi nyingi, lakini kama nilivyosema, katika mchezo wa mpira kuna mazuri na kuna mapungufu. Kwa hiyo sehemu ya mapungufu ndio hayo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi, kwa sababu automatic mechi hizi mbili, timu zikicheza hizi mbili, kuna ushindani ambao automatically upo. Kwa hiyo ulikuwepo, ilikuwa mechi ya kiushindani. Niliongea na mwenzangu jana, nilikuwa namwambia, nikamtania kwamba kesho boli itembee, na yeye akasema boli itatembea. Kulikuwa kuna ushindani, lakini kubwa ni kwamba kuhusu Kanuti, hamwezi amini. Hivi mpaka nakwambia sasa hivi ana drip. Alipata homa ya ghafla, alipata hizi tonsils zikamletea homa kali sana. Yaani huwezi amini. Jana usiku tumejaribu kuhangaika, sasa hivi hali yake imetulia, lakini mpaka sasa hivi bado yuko kambini, hawezi kutoka na hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo kukosekana kwa Kanuti ni kwamba jana alipata maradhi, alipata tonsils zikamletea homa, ndio imepelekea hata leo asiwepo kwenye kikosi. Hiyo ndio sababu kubwa. Kingine ni kwamba kama nilivyosema awali, namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeshakwisha. Nakubaliana na matokeo kwa sababu tayari matokeo yameshatokea. Kikubwa tunajipanga na mchezo ujao.